Mtazamaji wa Ayoma TV, hapa tupo maeneo ya Mombasa kujua maoni ya mashabiki katika kijiwe cha soka, lakini pia maoni kutokana na magazeti ya leo na taarifa za leo. Habari yako brother?
Safi, mambo.
Kwema?
Kwema kabisa.
Unaona shabiki wa timu gani wewe?
Mi Yanga damu baba.
Oh, Yanga kulialia.
Kabisa.
Yanga mnavimba tu sasa hivi.
Tunavimba tena vifua mbele. Na ndio maana unaambiwa ukimtaja Mayele kwanza wewe umechana nywele, usivae ndala, umeona bwana? Usivae nguo ya kutoboka toboka, yani ikiwezekana uvae suti fresh umechana nywele ndio unamtaja Mayele. So umekaa tu umevaa ndala unamtaja Mayele, unamkosea heshima.
Manini champion wanasema kwamba kwa takwimu zile walizoziandika pale kwamba lazima Yanga ubingwa. Una support hilo?
Na support 100%. Sio unavyoona sasa hivi. Kwanza usiangalie magoli. Yanga kila mechi inashinda, angalia kwanza focus yao. Yaani mpira wanaocheza, unaona kabisa kuna dalili zote za kuchukua ubingwa. Yaani hiyo haina ubishi. Hata washabiki wa Simba wenyewe wanasema wanakubali.
Yanga anatisha.
Anatisha. Hakuna zaidi yani. Sasa unaonaje kama wewe mwenyewe?
Raundi ya pili naomba kabadilika raundi ya pili.
Raundi ya pili mambo haiwezi kubadilika kwa sababu sisi ndio tumeanza ligi. Yaani raundi ya pili ndio tumeanza ligi. Yaani matokeo ya nyuma yote raundi ya kwanza tumefuta. Umeona bwana? Kwa ndio tumeanza na Kagera, tushachukua pointi 3, yani ligi ndio tumeanza. Sasa hapo yani kama ndo namba 1, sisi tumeweka 2. Kwa hiyo hakuna kingine cha kututisha.
Kwa Geita.
Geita Gold tunaenda kuwavaa kwao na uhakika tunaona pointi 3 vizuri tu.
Hawakutishi.
Hawanitishi kwa sababu Dickson Job tayari kasharudi. Umeona bwana? Kwa hiyo Bangala atapanda mbele kwa namba yake, Dickson Job atatulia hapo. Huko atacheza Yasini, umeona bwana? Bakari Nondo Mwamnyeto atatulia na Dickson Job. Hapo Faisal Toto atacheza na Bangala. Tumemaliza shughuli. Saido mbele pale, Mayele anamaliza kazi.
Gari limewaka mwana.
Limewaka. Yaani kwamba si, yani labda wapinzani wetu sisi tunaitaka kama gari la moshi baa, gari la moshi baa likifika mazizini linazima. Ndio Simba anakuambia sisi moto umewaka, moto umewaka, gari la moshi baa likifika mazizini linazima, limewaka vipi? Yaani sisi kama gari la mwendokasi haina kuzima.
Gari shughuli imeanza hiyo.
Imeanza.
Yanga Afrika hadi ubingwa.
Hadi ubingwa sasa tuacha nini babu? Wewe mwenyewe si unacheki. Wewe mwenyewe unaona mpira unavyochezwa. Usiangalie magoli, cheki timu inavyocheza. Yaani cheki timu inavyocheza. Ndio utajua kwamba Yanga ipo vipi.
Yaani lia lia sio kwamba tunalia sisi tunapiga tunachapa. Niambie mzee baba.
Nakwambia Berkane akija hapa anaondoka na pointi 3.
Anaondoka na nini?
Unamsikia ndugu yako leo Yanga Anaondoka na pointi 3.
anaondoka na nini? Nakwambia hivi, kwanza tunaanza kesho. Cha kwanza tunaanza kesho.
Na biashara.
Ile biashara, sisi biashara tumeshaifanya mapema. Yaani mtoto atumwi dukani, sisi mtoto si atumwi dukani. Sisi mtoto, sisi kama mtoto, sisi tunamwambia hivi, mtoto chukua wembe, ukishachukua wembe, ukishajichanja unalia. Ndio kesho kwanza biashara inaanza. Kesho tunamtia mtu chuma hizi, chuma 3. After Berkane wanakuambia Mwarabu, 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 Mwarabu. Hiyo sio Mwarabu. Mwarabu kwao. Hiyo akija hapa, anaonekana Mwarabu koko, shombe shombe ndio yule pale. After cha upili cha mtani na kumwambia mtani kama mtani. Sawa? Ile nafasi sio kwamba amenishikia. Ile nafasi ni ya kwangu mimi. Narudi mwenye ligi yangu.
Wewe amekushikia hajakushikia?
Yeye hajanishikia. Yeye ni kamseleleko, kanaitwa kamseleleko. Ile sio gari. Umejua? Ile sio gari limewaka. Sisi sio gari. Sisi tunasema hivi, kama injini imeshapata moto. Yaani unajua moto ambayo injini imeshapata moto ndio sisi hapa.
Kwa bwana wanasema kwamba nyinyi bwana Simba mendelee kujipanga bwana msimu huu kwao.
Sisi hatujipangi. Sisi ni mabingwa mara 5 mfululizo. Kisha rais anatawala miaka mingapi? 5. Sisi tunachukua ubingwa mara 5 mfululizo, sio wao. Haya, wacha waendelee kulia kama viwa. Acha walie. Sisi hatucheke na mtoto. Sisi tunakanyaga.
Simba imewaka sasa hivi, gari limewaka.
Limewaka. Ile accelerator imeshawaka. Yaani unajua treni? Unajua treni? Treni likifika mbele, yaani lile treni lile likipiga po po, ile linaoni. Sawa, hiyo sio gari. Simba sio gari, ile ni treni. Yaani treni likimkuta mtu yote mbele linakanyaga. Ndio sasa hivi nampa salamu ndugu yangu. Tena sio salamu. Mimi nikifika mbele yake namkanyaga, naanza na yeye nafuta watoto wote akija mbele yangu nakanyaga.
Unaona Fiston Kalala Mayele?
Nani?
Fiston Kalala Mayele.
Yule bwana wana nasikia hata kwa sisi wa Masai, mali yetu sisi, kwa sisi wa Masai.
Mali yetu sisi ni ng'ombe. Tumeshatoa posa. Sawa, posa niyo pale ile ng'ombe. Sisi kwa sisi wa Masai ng'ombe mmoja tumeshatoa posa.
Ng'ombe mmoja imetoa
Sawa. Kwa mimi mtani kama mtani, nakuja na unga, nakuja na mchele, nakuja na unga, nakuja na mchele, afuta nakuja na kitoweo changu. Huyu ni mtani tu. Kama mama yeye kapewa ng'ombe, walisema mbele mwiko nyuma kwa wao kama wao wameshazoea kula ng'ombe, acha ng'ombe, sisi tutachukua ubingwa.
Yanga wanasema wanapepea tu msimu huu.
Wanafanyaje?
Wanapepea.
Wanapepea nini?
Wanajiandaa msimu ujao klabu bingwa.
Wananikosha ile mikosho hiyo ya ubingwa. Sisi ndio tupo Simba Sports Club moja, yani nakwambia sisi tukipiga chuma moja, yani mwizi kama mwizi apigwi chuma moja, sawa? Mwizi apigwa lungu, lungu hili moja, ndio mtani wangu.
Wanasema ligi kuu hiyo wanafanya mazoezi ya ubingwa, yani wenyewe makwapa tu sasa hivi wanafanya mazoezi ya kutetema tu.
Makwapa
Ile yenyewe makwapa. Mwisho wa msimu.
Hao makwapa atachula wao na lukaluka, makwapa anayo. Umeona? Sisi ni mnyama Simba Sports Club. Sisi kama sisi msimu huu tunaambia kabisa, kwanza tukwenda kimataifa nusu finali, sio robo tena, kule robo finali. Tukija kunachukua ubingwa kama kawaida. Na msimu ujao klabu bingwa, kombe linakuja hapa. Msimu ujao.
Sio msimu huu.
Msimu huu hapana.
Msimu hamchukui.
Msikilize mwenzangu.
Bwana.